Welcome back again to the Original East Media. Na kwa wale ambao hamnijui, mimi ni Kawe. Na basi wapenzi wa bunge wenye ambao hamja subscribe kwenye channel yetu pendwa, tafadhali nawaomba mfanye hivyo ili mpate kutusupport. And actually I just wish this cold is going to go away because I'm missing to stay naked. Like hii baridi imezidi, naomba tu iishe nirudi kwenye mambo yangu yale ya kutembea uchi. So, who am I picking up on today? Ama namwongelea nani leo? Nobody else other than Hamisa Mobetto. Bwana hivi juzi kati Hamisa amejitapa kwenye simu yake akawatangazia kwamba anaenda kuvishwa pete. Na mnajua anaenda kuvishwa pete na nani? No other than Freddy Vunjabei. So anyway, staajabu ya Musa Firauni utayaona. So kuna hii party ilikuwa imeandaliwa na hii group ya wanaume, hiyo group ya Freddy Vunjabei yenye wanajiita Too Much Money, hao wakaka, hilo group lao lenye wanajiita Too Much Money. So walikuwa wameandaa party ya Valentines. Ya, na ndio sababu Hamisa akatangazia timu yake kwamba yeye anaenda kuvishwa pete. I don't know where she got the idea. I'm not so sure whether it's Freddy himself who told her or ama Freddy mwenyewe ndiye alimdanganya kwamba anaenda kumvisha pete. I don't know. But inasemekana Hamisa akatangazia timu yake kwamba yeye anaenda kuvishwa pete, atakuwa Mrs. Vunjabei very soon, very soon. Oh my God. So I really don't know what happened in the process. But the next thing we saw ni Hamisa anapost the worst Valentine ever. Yani mtu ameanza kupost miji status, sijui ndio Snapchat. Worst Valentine ever. Like seriously? What happened? Si ulikuwa unaenda kuvishwa pete? What happened? But anyway, why I'm not feeling pity for her ni sababu this is not even the first time. This is not the first time Whozu anatokea kabisa kwa interview, anaongeleshwa, anaulizwa kuhusu mahusiano ya Hamisa na brother huyo Vunjabei, huyo Freddy Vunjabei. Anaulizwa kuhusu mahusiano ya hawa wawili na anasema brother yangu haezi muoa Hamisa.
Mimi ndo naongea leo, Vunjabei hawezi kumuoa Hamisa hata siku moja.
Una uhakika?
Na nina uhakika akimuoa Hamisa mimi naacha muziki. Niko hapa.
Kabisa.
Fred Vunjabei
Anavyompenda Hamisa jamani.
anampenda, acha kumpenda mdogo wake, ampende kaka yake na ndugu zake. Akimoa Hamisa Mobetto naacha muziki, niko hapa. Hiyo ni 2022, 2023. Kaka yangu namjua. Nimeweka ahadi au nirudie tena?
Rudia kwa msisitizo.
Mimi Whozu, Too Much Money Kid. Siku Vunjabei akimuoa Hamisa Mobetto, siimbi tena. Naacha.
Yeah.
Hamisa siwezi kumuita shemeji.
Sio shemeji yako.
Na hawezi akawa shemeji yangu.
Why hawezi kuwa shemeji yako? Kwa nini hawezi kuwa shemeji yako? Ni mwanamke
Ni mwanamke ndio, lakini hawezi kuwa shemeji yangu yani.
kweli? Basi mimi nikajua labda
Hata kama unamuona iko na wanamuona iko na bro na nini na nini,
Fred Vunjabei ndo amemsafirisha safirisha nchi za nje huko nini au?
inavyosemekana hivyo. Sidhani kama amemsafirisha wala sijui kama amemsafirisha. Ila hawezi kuwa.
So Whozu akiulizwa about Hamisa huwa anasema my brother can't get married to Hamisa. Come rain, come sunshine. My brother will never, never, never in this world get married to Hamisa. And this is actually, I think, the second interview where I'm seeing Whozu say the same thing. And mimi kwa maoni yangu huwa anasemaje? Huwa anasema ukisikia watu ambao wako na ukaribu na mwanaume wako, or the people surrounding your man, the person you're going dating, talk bullshit about you, or people talk bad about you, people surrounding the man that you're dating, ama your husband, they have the guts to come out and say nonsense about you or say nasty things about you, means that these people, they have had your man talk bad about you.
Inamaanisha mwanaume wako huwa anakuongelelea vibaya mbele ya hawa watu, na ndio sababu hawa watu wana ujasiri kabisa wa kuketi chini wa kuongea vibaya. But if your man talks with respect about you, nobody will ever trust themselves to come out and say bullshit or nonsense about you because they are scared of your man. But since your man treats you like trash in front of them, so they're also going to treat you like trash. That is the way it goes. So it's up to you. You know your worth, or you know what you're worth. Ujisongeze, like you move on. But if you can't recognize your worth, then watu wataendelea kutreat tu kama kinyago kinyago hivi. So mimi nataka mumsikize Whozu. That is not the second time. It's not the first time. This is the second time mimi namsikia huyu kaka anasema brother yake hawezi muoa Hamisa, brother yake never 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 in this world. Yani anasisitiza kabisa, anasema kaka yake haezi akamuoa Hamisa. But Hamisa sijui kwa nini ameng'ang'ania. Lately timu yake wamejitokeza wakasema she announced to them that she's going to get pete on Valentine's Day. So the Valentine turned out to be nasty, na sahi ako na kesi on the neck.
But one thing I want you guys to know, kitu kimoja nataka mfahamu, huyu msichana anadanganya. This girl can lie. Yaani Hamisa akifungua mdomo akitoa maneno manne, mawili ya urongo, mawili ya ukweli. Yani she can lie. Yani huyu msichana anadanganya hadi shetani anatoroka. That's why pia Mange Kimambi leo kampopoa. Huyu msichana yani ni moto wa kuotea mbali ikifika kwa urongo. She can lie. Hey. Ni ukimfuata Hamisa bila akili, bila kutumia akili vizuri, you can land in very big problem. Yani this woman anadanganya mpaka ukimfuata ukuwe na akili zako timamu. Otherwise, kama ni kama hawa wafuasi wake, hii timu yake, yani unabaki mnaingia tu kwa matatizo all the time. Kazi yenu ni kutukana watu kwenye mitandao, because she will always come and tell you lies. Always bring lies na wachochee, awaambie tukaneni huyu, fanyeni hiki. Hiyo ndio tabia yake. Sasa mnaona huo urongo wake mahali umemfikisha. Yaani umemuingiza kwenye matatizo makubwa. Hata heri angenyamaza from the beginning. This thing wouldn't have been so big. Angemwendea huyo Kajala wayatatue huko na sio huku kwenye mitandao. Maanake huku kwenye mitandao watu wanachochea, wanaongeza chumvi, yani everything. But anyway, we wish her all the best.
Although hiyo kesi mi naona ni kesi ya ujinga tu. But yeah, Hamisa alikuwa ana expect aende akavishwe pete on Valentine. Mi sijui ndo what happened? What happened? Where is the pete? Where did the pete go? Ameanza yale ya kina King Bae. Illusional. Delusional King Bae. Ameanza yale ya kina King Bae, mambo ya kujivisha pete wenyewe. Hey. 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 Kweli hii dunia ina mambo jamani. Hii 2021 imeanza kwa kasi, kwa kasi. Tumetoka kwa King Kiwi, sasa tumekuja kwa kuvishwa pete ambayo never existed. Haya. Wapenzi wa Bunge, kama huja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali just do it to show us some love and support. And don't forget to put on your notification bell so that you don't miss anything from us. Na usisahau kucomment, kulike, hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwaherini.